Najua siku moja utatoka Manyatta, najua siku moja utatoka Nyalenda, najua siku moja utatoka Obunga, najua siku moja utatoka Kondele, najua siku moja utatoka Kawosh, najua siku moja utatoka hapa. Na Mungu atakupeleka wapi? Shida zetu zote ambazo tuko nazo maishani ni serikali ndio inaleta. Tunapanga laini, tunapiga kura. Tukishamaliza kura, development haikuji hapa. Industry kubwa hapa Kisumu ni ya bodaboda. Kijana anamaliza shule, anafanya degree, anafanya skills, anafanya mpaka driving. Kijana anarudi kukuwa dereva wa bodaboda. Ni ungwana si ungwana? Alafu tunaambiwa tuko broad based. Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Wewe kama kijana unaamka asubuhi, unatoka unaenda mjengo, unatoka unaenda jua kali, unatoka unaenda kuendesha bodaboda. Alafu unaambiwa ya kwamba ukirudi jioni hakuna pesa, hakuna hela, bibi anakuangalia, mtoto anakuangalia, hakuna school fee, bibi anakuuliza maswali, hakuna chakula. Mnaanza kuulizana kwa nyumba na mnaangaliana, lakini hakuna majibu. Tunasema enough is enough is enough is. Tuko na baba yetu hapa. Baba broad based ni nzuri, na hao ndio wanapewa pesa. Hiyo pesa inawafikia? Hiyo pesa inawafikia? Siku ya leo wana hire goons, wana hire goons, wanataka goon akuja kuue, wanampatia 1,000, na huyo goon tunamwambia hatuwezi mlaumu kwa sababu hana kazi, lakini tunawaonya magoons.
Huwezi ua ndugu yako, huwezi ua dada yako, huwezi leta shida kwa sababu ya mambo ya gun peke yake. Vijana ria, vijana ria, vijana team, vijana tialala. Hapa Kisumu sisi ni watu wa mapenzi, tuna upendo, tunapenda kila mtu. Wacha kila mtu akuje hapa auze sera yake kisha arudi. Wamama wetu wanatoka wanaenda pale Kibuye, hakuna kazi, anaweka nyanya chini, anaweka nyanya kwenye stall ama kiosk, na hiyo nyanya yake, hiyo mboga yake hainunuliwi. Hiyo mboga yake akirudi jioni hata inaharibika. Alafu huyo mama anataka alipe fee.
Huyo mama anataka alipe kodi ya nyumba, huyo mama anataka alete chakula nyumbani, alafu unaambiwa kuna broad based itakusaidia. Bure si bure, fala si fala, upuzi si upuzi. Mimi nataka niwaelezee kama watu wa Kisumu, mimi ni moja wenyu, nimelelewa na nyinyi hapa. Baba yetu Raila Amolo Odinga alitufundisha kitu moja, ya kwamba tusiwe waoga. Baba hakukuwa muoga. Tulikuwa tunauliwa na baba, tulikuwa tunapigwa tear gas na baba, tulirushwa marisasi na baba, chopa karibu ianguke nikiwa na baba. Alafu DJ, alafu mimi mwenyewe kama babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine wanasema ya kwamba huyo babu haezi kaa na sisi. I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table.
Wangapi wanakubaliana na hiyo hapa? Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table. Huyo baba Raila Amolo Odinga, jana nilirudi kumwangalia penye amelala. Huyo baba alizikwa kinyama.
Huyo baba alizikwa siku 3.
Baba anazikwa, alafu wanachukua simiti wanaweka kwa grave ya baba, wanachukua kofia ya baba wanaweka kwa grave ya baba. Hiyo ni uchawi, si uchawi? Uchawi si uchawi? Na tukiongea wanasema babu ni mbaya, ni mafala si mafala. Nataka niwaambie vijana wenzangu, mimi kama Babu Owino, kila saa baba akiwa hai, baba alikuwa anasema ya kwamba babu akae kwenye uongozi, si ni hivyo? Na baba saizi hayuko. Wakati alipokuwa babu alikuwa anasema baada ya baba ni, nilikuwa nasema sikusema, na hata kiketi chini nilikuwa nasema sikukuwa nasema. Alafu saizi hawataki kusikia hiyo. Nataka niulize watu wa Kisumu, watu wa Nyanza, kiongozi wenu ni nani? Kiongozi wenu ni nani? Kiongozi wenu ni nani? Wacha nione kwa mikono.
Joey, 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 Joey.
Mimi nataka niwaambie,
Saizi gharama ya mafuta imeenda juu, gharama ya maisha inaenda juu, kijana anateseka, kijana anaweza tamani kujinyonga, kufa, lakini huyo kijana hana hata kamba ya kununua kamba ya kujinyonga nayo, kwa sababu hakuna pesa. Gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu. Na kama gharama ya maisha iko juu,
lazima tunajua venye tunajipanga. Serikali ambayo imepeleka gharama juu, wanakuambia, wanakudanganya ya kwamba watakushughulikia. Umeshughulikiwa? Nani hapa amepata kazi ya broad-based government? Si tuko na lake hapa? Tuna kampuni hapa ya samaki, si ilianguka? Mbona wasiamushe? Mbona ni bodaboda ndio mnafanya? Mimi nataka kuambia, mbona Kikami yezi amushwa? Mbona Kikomi yezi amushwa? Mbona hizi mashuga Muhoroni Sugar Factory, mbona yezi amushwa? Mbona inanunuliwa na watu? Hii SGR tuliambiwa kuna SGR mzuri, hii ni fake, si fake?
Ni fake, si fake? Nataka niwaambie Wajaluo siku ya leo, mimi kama babu najua kuna kitu moja hii jamii haijaipata. Sifuna, Orengo, Osotsi na viongozi wote hawa ambao unaona hapa, kuna kitu moja yenye wanataka kwa roho yao ni presidency, na hawajawahi pata presidency. Tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, alafu tukarudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu 5 times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, Chiel moro achiel, upo biro upo layo State House.
Joey, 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 Joey.
Vijana ria,
Vijana ra, vijana tibim, vijana tialala.
Na hiyo siku si mbali. Mimi kama Babu Owino, watu wanasema kila siku usiseme nia yako, usiseme plan zako. Mimi kama Babu Owino, mimi naenda gavana wa Nairobi term ngapi? Term ngapi? 2032. 2032. 2032. 2032. Mtakuja mkojoe State House.
Joey.
Sasa nikimalizia, jokanya na muntie mae wacho ni babu kwa piere tindo. Babu ndiye tindo cha mudho.